Wanawake wa Jeshi la Magereza Makao Makuu Dodoma, Magereza Mkoa Dodoma, Gereza Kuu Isanga na Gereza Msalato wameadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake duniani kwa kupanda miti. Akiongea kwa niaba ya wanawake wa Jeshi la Magereza, mrakibu msaidizi wa magereza Rahabu Ambosise Mwalugaja amesema wanawake wa Jeshi la Magereza wamepanda miti ikiwa ni kuitikia wito wa serikali na mkuu wa Jeshi la Magereza, na pia ikizingatiwa kuwa wanawake ndio waathirika wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi wanawake wa magereza tumepata kipaumbele cha kupanda miti, kwani tunajua kabisa hali ya mazingira tulionayo sasa hivi si rafiki sana. Kwa hiyo tumepanda miti na tunajua kabisa kwamba serikali imehamasisha sana upandaji wa miti kulingana na hali ya hewa, lakini pia na mkuu wa jeshi la magereza ameweka kipaumbele sana kwenye upandaji wa miti. Tunashukuru kwamba karibu magereza yote Tanzania tumefanya kazi ya upandaji miti na naamini ni miti mingi sana mpaka sasa ambayo imepandwa.
Aidha, mrakibu msaidizi wa magereza Mwalugaja ambaye kituo chake cha kazi ni magereza mkoa wa Dodoma amehitimisha kwa kuwataka Watanzania wote kujitokeza kwa wingi katika zoezi la sensa linalotarajia kufanyika baadaye mwezi Agasti mwaka huu.
Na tujitokeze mwaka huu kwa ajili ya kuhesabiwa, na hiyo ndiyo kauli mbiu sana sana ambayo inaendelea kote kote Tanzania. Na tunajua umuhimu wa kuhesabiwa kwa sensa ni kuendelea kudumisha maendeleo katika nchi yetu, kwani idadi inapojulikana hata serikali inapata urahisi wa kuweza kuwahudumia watu wake. Kwa hiyo tunasihi sana kwamba wanawake na kwa wanaume pia kina baba kujitokeza kwa wingi siku hiyo ambayo itakuwa ni ya kuhesabiwa sensa, na watu wote ambao wako majumbani kwetu kwenye kaya zetu tusifiche hata kidogo, tuwaseme waziwazi kwamba tuko wangapi ili serikali ipate urahisi wa kuweza kutuhudumia.
Siku ya wanawake duniani huadhimishwa Machi 8 kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni usawa wa kijinsia leo kwa maendeleo ya kesho.